Tanzania mambo yameendelea kwa mengi kweli kweli. Nazungumza kwenye sekta yetu ya michezo. Tumeendelea kupata taarifa mpya kila baada ya muda mchache. Lakini sisi wacha tufocus na kile ambacho mnyama Simba kilimkuta kule kwa Farao, nikiwa namaanisha kule Misri, kipigo cha magoli 2-0 wakati huo kwenye ardhi ya Tanzania kule mkoani Tabora, Dar es Salaam Young Africans anafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi katika ardhi ya Tanzania pengine mashabiki wenye furaha kubwa zaidi ni mashabiki wa kikosi cha Young Africans, ukitegemea na matokeo ambayo waliweza kuyapata kule mkoani Tabora. Lakini ukimwangalia mpinzani wao mkubwa Simba Sports Club akidrop, akishindwa kupata matokeo kule nchini Misri. Lakini mnyama ana kibarua kingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwani zipo dakika zingine 90 ambazo zitampa fursa yeye kuangalia namna gani ambavyo atapata matokeo ambayo yatamwezesha kwenda katika hatua ya nusu fainali. Jina langu ni Florence Renatus ndani ya Data Sports, nipo na Steven Mapunda kwa kile ambacho kilitokea jana kule kwa Farao. Basi anayo tathmini yake fupi, nini ambacho mnyama chini ya Fadlu Davids wanaweza kufanya kuangalia namna gani ambavyo watafuzu kwenda katika hatua ya nusu fainali. Kwa nguvu kubwa ya Bat Quality, lazima ni wataji hao, hasa katika kipindi hichi cha mvua. Siku zote wana na wimbo huu mbele yako. Ipo siku lile bati unalolitumia likianguka utakuja tu utukumbuke, lakini Bat Quality ni wauzaji na wasambazaji wa mabati bora kwa sasa nchini Tanzania. Na ubora wao ni kwa sababu bati ambalo unalinunua kwao leo, basi watalitumia mpaka mjukuu wako zaidi ya miaka 20, bati liko imara kweli kweli. Steven Mapunda, uko vizuri ndugu yangu?
Yes. Ah, mimi niko sawa bin sawia.
Naona unatabasamu. Mimi moja ya swali ambalo napenda sana kuwauliza wapenzi wa soka, sijajua mudi yako ya kufurahi iko vipi?
Yeah, ndio. Mm.
Umefurahia mnyama kufungwa na Wamisri wale au umehuzunishwa mnyama kwa kufungwa na Wamisri wale? Tuanzie hapo kwanza.
Nikiwa kama Mtanzania, nikiwa kama mzalendo, ni matokeo ambayo kwangu mimi sijafurahia upande wa Simba kwa yale matokeo ambayo wameweza kuyapata, kwa sababu kwa Simba kuweza kufanya vyema kimataifa, mbali ya kwamba wanapeperusha bendera yetu ya taifa, lakini pia inakuwa sehemu ya kufanya biashara kwa taifa la Tanzania, hususani kwenye wachezaji, kwenye vifaa, lakini pia kwenye kuuza lugha yetu pia ya Kiswahili.
Hujafurahia. Okay. Sawa. Okay.
Kama unavyojua lugha ya Kiswahili kwa sasa imekuwa kimataifa zaidi na ni miongoni mwa lugha tano duniani ambazo zimechaguliwa kuweza kutumika kibiashara.
Sawa.
Kwa hiyo kwa Simba kuweza kuondoshwa mapema itakuwa ni pigo kubwa kwetu wapenda soka, lakini pia kama wazalendo.
Okay. Okay. Ni Steven Mapunda huyo. Mimi ilikuwa ni swali langu la mtego kwake kujua kama amefurahi au amehuzunishwa, lakini kwa upande wake yeye anasema amehuzunishwa na kipigo ambacho mnyama aliweza kukipata kutoka kwa Al Masry. Steven, tu kwa kile ambacho kimetokea kwa Fadlu Davids pamoja na jeshi lake la Simba kufungwa na timu ambayo pengine kwa dakika kadhaa mchezo ulivyokuwa ukiendelea, matumaini makubwa ya baadhi ya Watanzania walikuwa wanaamini ya kuwa Simba ana uwezo mzuri sana wa kupata goli, lakini mambo hayakuwa hivyo. Cha kilichotokea baadaye, mnyama akaongezwa goli lingine zikawa ni chuma mbili, na sasa inaonekana msalaba ni mzito sana, nikiwa na maana mlima unazidi kuwa mrefu sana kwa mnyama, kwa sababu anahitajika kupata magoli mawili lakini pia magoli matatu. Kipi ambacho kwa kweli ulikiona kwa Fadlu na kile ambacho ulikizungumza kabla ya mchezo?
Kitu ambacho Fadlu alikuwa amekifanya katika mchezo wa jana, kuna maeneo fulani ambayo alikuwa ameopt tofauti na mtazamo ambao mimi niliweza kutoa kabla ya mchezo.
Sawa.
Nilikuwa nafikiri kuwa angeweza kuingia kwa approach ya kuwa na viungo watatu.
Watatu katikati. Okay.
Yes, viungo watatu kwa maana ya kwamba angempunguza kiungo mchezeshaji mmoja na kumweka kiungo mkabaji viungo wakabaji watatu kwa maana ya kwamba Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma.
Okay. Sawa. Pamoja na Yusuf Kagoma. Okay.
Lakini sisi hatujui hali ya wachezaji ikoje, hatujui hali ya kiwanja cha mazoezi wachezaji walikuwa wana perform vipi. Lakini pia tutambue kuwa Simba walienda kule mapema zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba makachero ambao walikuwa wametangulia wa Simba huenda waliwapenyezea taarifa zinazohusu Al Masry, na ndio maana mwalimu aliingia kwa game approach ya style ile.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini all in all ukija kuangalia Simba waliweza kudominate mchezo kwa asilimia kubwa sana.
Kwa asilimia kubwa sana ya.
Na pia mimi naamini kabisa kama Simba watacheza vile walivyocheza wakiwa nchini Misri, wakiwa Dar es Salaam, wana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu kwenda hatua ya nusu finali, kwa sababu ukija kuangalia hata quality ya mchezaji mmoja mmoja ya Simba pamoja na Al Masry, unagundua kabisa kwamba Simba Wana quality kubwa kuliko Al Masry.
Okay. Nusu finali.
Kwa maana gani? Kwa maana katika work rate ya kujitoa, lakini pia uwezo wa kuweza ku maintain mpira na kuweza kupossess mpira kwa viwango vya hali ya juu, lakini pia namna ya kuattempt, kwa sababu ukija kuangalia shot on target, hawa Al Masry wamepiga shot on target tatu. Katika shot on target tatu, mbili zimezaa goli.
Sawa.
Lakini ukija kuangalia upande wa Simba wamepiga shot on target tano, zote hazijapata magoli.
Sawa.
Shot off target tatu ukijumlisha mashuti yaliyoenda langoni ni mashuti 8. Katika mashuti 8 ambayo yameenda langoni, matano yamekuwa on target, kipa kucheza na nini, lakini matatu yametoka nje ya lango.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani kwamba Simba walikuwa wanastahili kuweza kupata ushindi katika mechi hiyo kwa margin ya magoli mengi zaidi. Tumeona ubora aliouonyesha Elie Mpanzu, tumeona ubora aliouonyesha Jean Ahoua, ingawaje Ahoua alikuwa na feri zaidi katika product ya mwisho na pasi zake nyingi zilikuwa zikiishia njiani. Hajakuwa na ufanisi mkubwa katika pasi zake kama vile ambavyo tumeweza kumzoea, lakini tulikuwa tunamwona the way akiushika mpira, the way anavyofanya dribbling, lakini pia wakati wa kukaba hakuwa abiria.
Sawa.
Mara nyingi sana ukiwa ulikuwa ukoona Al Masry wakishika mpira, azipiti dakika 3, dakika 1 mpira umepokonywa upo kwenye himaya ya Simba.
Upo kwenye himaya ya Simba. Yeah.
Lakini hapo utakuja utaniuliza ni eneo gani ambalo Al Masry waliweza kufanikiwa zaidi?
Sawa.
Eneo ambalo waliweza kufanikiwa zaidi ni kwa huyu kiungo mkabaji wao Maarufu. Maarufu alikuwa amefanya kazi chafu nyingi sana kama ukiwa unaangalia katika maeneo korofi yote ya kuweza kutibua mipango ya Simba, Maarufu alikuwa akitokea zaidi.
Sawa. Okay.
Na ukija kufuatilia wachambuzi wengi katika uchambuzi ambao walikuwa wameufanya, huu Maarufu hawakumtolea macho kama vile ambavyo performance alikuwa.
Hawakumuona kama mchezaji hatari.
Yes.
Okay.
Tulikuwa tunamtazamia zaidi Ben Yusuf anaweza akafanya matukio ya kutisha, lakini tunaona katika dakika 70 alizozicheza hakuna hatari ambayo ameweza kuionyesha kama vile ambavyo tulikuwa tunatarajia kuiona. Tumemwona Mahmoud Amada ambaye huyu pia katika timu ya Al Masry ndio mfungaji wa pili kutoka katika mfungaji kinara, lakini tumeona jana alivyokuwa tumeona katika mechi iliyomalizika alivyokuwa amecheza, hakucheza katika kile kiwango ambacho tulikuwa tumeona kwamba huenda angeweza kuleta athari zaidi.
Yes, of course.
Lakini pia tumemuona Salah Mohsen ni mshambuliaji kinara, lakini attempt ambazo alikuwa amezifanya katika lango la Simba Sports Club hakuna hatari hata moja. Zaidi zaidi unaweza ukaiona hatari moja ambayo alikuwa ameifanya alimanusura iwe penalty ambayo alikuwa amekutana na Chamou Karaboue, na ambapo malalamiko haya sasa ambayo Simba wanaidai penalty ya Ateba kwa matumizi ya VAR.
Matumizi ya VAR ya.
I'm sure kama referee angeweza kutumia VAR alikuwa na sababu pia kutumia
Hivi pale tunapaswa kumlaumu nani? Nahodha wa timu, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa timu, alipaswa kumpressurize zaidi mwamuzi pengine.
Unajua VAR kupressurize watu wa Tanzania huwa tunasemaga hivyo kwamba wachezaji wa Tanzania hatujui kupressure, hatuwezi kupressure, lakini hatujui protokali ya referee kwenda kuiangalia VAR.
Okay.
VAR, referee pa kwenda kuangalia VAR anategemeana na watu waliokuwa vyumbani wanamwambia nini. Wao wakishakuwa wameangalia tukio, wakiamini katika matukio ambayo wameona kuna uwezekano wa kuwa pigo huru la penalty, au kuna uwezekano lile ni goli, ama kuna uwezekano lile red card, au kuna uwezekano red card ambayo imetolewa ni ya makosa, wanamwambia basi njoo ujiridhishe.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta hata wachezaji wakienda wakimpressure kwa namna yoyote ile, yeye anachowaambia anawaambia subirini nasikiliza.
Oh. Okay. Wakimwambia hiyo haina shida anaachana nayo.
Umeelewa vizuri? Subirini nafanyaje? Nasikiliza. Hiyo sasa, hiyo ndo sehemu ambayo VAR inapokuja kuwa na changamoto.
Sawa.
Na mimi mara zote huwa nasema VAR haina shida. Yenye shida wanaotafsiri VAR. Lakini ukiangalia VAR na goal line, mimi naona goal line is the best kwa sababu goal line hakuna utashi wa binadamu. Kama mpira ukivuka mstari, kengele inalia kwenye saa, watu wanaweka kati. Na mara nyingi goal line haileti utata wowote.
Hiyo teknolojia tunayo Steve.
Kwa Afrika bado, lakini wenzetu Ulaya wanaitumia goal line.
Kwa Afrika.
Sijai kuona watu wakibishia kwamba lile goli au sio goli, kama mtu akionyesha kwamba saa imesema ili nini, lakini VAR imekuwa na ubishani mwingi kwa sababu VAR kazi yake ni kuonyesha, alafu mwanadamu kazi yake ni kutafsiri. Kwa hiyo kuna changamoto ya namna kama hiyo.
Kwa mfano kama refari pale alipokuwa ameona lile tukio, yeye akasema kwamba hili tukio si penalty. Alikuwa anasubiria pale VAR room aweze kumwambia njoo ujiridhishe uangalie kwamba hii nini ni penalty au sio penalty.
Kuna utata kidogo.
Ila wale wa VAR room waliona kwamba ile sio nini, sio penalty, kwamba Ateba hakuwa na mguso ambao ulipelekea kupata pigo huru la penalty.
Okay. So penalty.
Lakini tukiangalia kwa picha za marejeo, nikijiangalia hata mimi mwenyewe pia ni kwa sababu nilikuwa nimeutazama mchezo, naiona kabisa ile kwamba Simba walikuwa wamenyimwa penalty halali.
Okay.
Ile ya Ateba ilistahili kuwa penalty, lakini VAR haikuweza kuwapa Simba penalty. Lakini pia hata ukija kuangalia Chamou Karaboue alivyokuwa amecheza katika box, the way alivyokuwa amemchezea Salamo Hussein, kama VAR ingeweza kwenda kutazamwa pia ilistahili kuwa pigo la penalty.
Penalty.
Kwa hiyo VAR imetunyima mapigo ya penalty mawili, upande wa Simba na upande wa
Kumbe ngoma ingeisha 3-1 hii.
Al Masry. Sasa ukisema 3-1 maana yake ujue pia penalty pia mpigaji ana 80%, goalkeeper ana 20% za kucheza mpira ama kuweza kutoa nje ama kugonga mwamba. Kwa hiyo pia bado probability inatembea hata kwenye penalty kwamba huenda wangepata pande zote mbili au huenda wangefanyaje, wangekosa.
Okay. Ningekosa.
Kwa hiyo katika eneo kama hilo, mimi kwa VAR nikiizungumzia kwa mchezo uliomalizika wa Simba na Al Masry, ulikuwa umetunyima magoli hayo mawili, nani mapigo hayo mawili ya penalty kwa upande wa Al Masry pamoja na Simba Sports Club.
Na Simba Sports Club.
Yes. Na pia ukija kuangalia upande wa Al Masry alipokuja kufanikiwa mbali ya ule kiungo mkabaji maarufu alipokuja kufanikiwa pia kocha wa Al Masry aliweza kuistadi vizuri Simba katika ngwe ya kwanza na ngwe ya pili.
Ya pili.
Simba alivyoingia katika ngwe ya pili, pressure yao ilikuwa kubwa zaidi katika kuweza kupata nini matokeo. Ila walichokuwa wanakosea Simba ni papara za kuweza kuweka mpira wavuni.
Kama wavuni.
Kama Simba wangebaki kwenye utulivu wao kwamba sisi tunacheza katika open, katika kufungua nafasi na open space, kufungua nafasi na kuweza kutafuta nafasi, aliyepo kwenye position nampa mpira ana score, nampa mpira ananitafutia nafasi nyingine nafunga bila pasipokuwa na papara.
Open space.
Kungewa frustrate zaidi Al Masry, stress ingekuwa ya hali ya juu, huenda wangepaniki na Simba wangeweza kupata matokeo kiurahisi zaidi. Lakini zile papara ambazo walikuwa wanazitengeneza Simba ndizo ambazo zilikuwa zinawapa utulivu zaidi Al Masry.
Okay.
Ukiangalia Al Masry wao kusema kwamba walikaa nyuma ya goli lao wakisubiria kwamba Simba waje wao waliact, haikuwa bahati mbaya. Walishaiona pressure ya Simba kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo wao wakaopt kukaa nyuma ya mpira, waisubirie Simba, wakishacheza sisi tukishauchukua mpira tunawachelewesha kufikia kwenye malengo.
Tuna
Kwa hilo Fadlu angeweza kuligundua mapema, ina maana kwamba sabu zitakiwa ifanyike hatua za mapema kabisa.
Okay.
Kwa mpira ambao ulivyokuwa unaendelea, hata Awesu Awesu alikuwa na nafasi nzuri kabisa ya kuweza kutengeneza jambo. Awesu Awesu. Kwa mpira ulivyokuwa unaendelea, Steven Desse Mukwala
Tulimlilia sana.
alikuwa na haja ya kuwa sehemu ya kiwanja mapema zaidi, lakini kucheleweshwa kwake kumepelekea kuweza kupata kuto kupata matokeo ambayo tuliyategemea. Hebu rejea Steven Desse Mukwala alivyoingia, ameweza kuattempt mara mbili katika hatari za kuassist. Kama unakumbuka alivyoingia katika sita aliweza kupiga cross.
Na nakumbuka vizuri.
Alipopiga cross mpira nani Shomari Kapombe
Na alidelay, nafikiri alidelay kidogo sana.
Shomari Kapombe hakuwa na usahihi kwenye kupiga mpira kuelekea golini kama unakumbuka.
Yes.
Lakini pia huyo Steve Desse Mukwala alipokuwa ameingia, aliingia kama center forward, lakini tulimuona akileta madhara upande wa kushoto wa timu wa Al Masry, ambapo upande wa kushoto kulikuwa na hatari ya Elie Mpanzu, ambaye Elie Mpanzu aliweza kumfrustrate beki wa Al Masry mpaka akapata kadi, ambayo kadi hiyo ina manufaa kwa Simba mchezo unaofuata hatakuwepo sehemu ya mchezo.
Yes. Al Masry, yeah. Al Masry.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Steve Desse Mukwala mchezo huu alikuwa anautaka mapema iwezekanavyo. Kuna maeneo mengi ambayo Ateba alikuwa akipata mpira akiupa mgongo goli, namna kutani kuweza kuliangalia goli ilikuwa ni tatizo.
Inakuwa tatizo. Of course.
Namna ya kutoa maamuzi ampasie nani aweze kufunga ilikuwa pia ni shida. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba kwa kile ambacho walikuwa wamekipata walikuwa hawastahili kukipata, walistahili kupata kizuri zaidi ya hiki ambacho kimetokea, ambacho ni kibaya kwa upande wa Simba Sports Club.
Asante sana Steven Mapunda. Ni tathmini yake kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea jana kule kwa Farao. Mimi napenda kupaita hivyo.
Ni kwa Kiswahili ambacho kinaeleweka zaidi, Kiswahili ambacho kina historia kidogo, namna gani ambavyo mnyama aliweza kucheza jana. Lakini Steven, kwa dakika takribani moja tunafikiri inatosha, namna gani ambavyo unamuona Fadlu anatakiwa kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuangalia namna gani ataweza kupata matokeo na Simba kufuzu kidogo tu.
Mimi nikiangalia wakija kwa Mkapa, Al Masry hawezi kuchomoka hata kidogo, kwa sababu
Na jana ulisema hivyo Steven, Al Masry akachomoka.
hawezi kuchomoka hata kidogo.
Yeah.
Kwa maana gani? Kwa sababu ni game approach tu ambayo ilikuwa imetokea na umakini wa Simba katika maeneo ya mwisho, lakini wanapokuja kwa Mkapa kuna mazingira matatu ambayo Simba wanabebwa nayo.
Okay.
Mazingira ya kwanza, hali ya hewa ya Dar es Salaam kama unavyofahamu, kama kutakuwa na hali ya mvua, hali ya jua, Simba wameizoea zaidi.
Inaweza ikawa favorite kwa Waarabu eh.
Yes.
Yeah, okay.
Sio kwa Waarabu, ni kwa Simba itawa favor zaidi Simba Sports Club.
Hali ya mvua.
Kama kukiwa hakuna mvua
Maana kukiwa na mvua wale Waarabu lile jua.
ile jua linakuwa limepotea, kwa watakuwa 50-50, lakini kwa hali ya hewa ya Dar es Salaam Simba watakuwa favored zaidi.
Yeah, okay.
Lakini pia eneo la pili ambao Simba watakuwa favored ni pitch ground. Ukiangalia ya Benjamin Mkapa, wao Simba wako familia zaidi, na mara ya mwisho walicheza mechi ngumu na Azam na waliweza kupata sare ya goli 2-2.
Benjamin Mkapa. Wameizoea sana.
Kwa katika eneo hilo watakuwa na uwanda mpana zaidi wa Simba kupata nafasi, lakini pia katika hiyo hiyo ground watakuwa na mchezaji wa namba 12 ambaye ni mshabiki full house. Na nikwambie tu hapa Tanzanite, jukwaa la Tanzanite tayari lishakuwa full upande wa Simba Sports Club. Kwa sasa hivi wananunua tiketi kwenye majukwaa mengine. Kwa hiyo kwa kujaza uwanja wa Mkapa itakuwa ni sehemu ya kuweza kuwapa motisha zaidi timu ya Simba Sports Club. Lakini eneo la mwisho ni hili linahusu Al Masry wenyewe. Al Masry katika mechi za mikimbio wamekuwa wakikata tamaa mapema zaidi. Jana sehemu ambayo nilikuwa nimekaa, nilikuwa nipo na Nicholas John Cisco. Alikuwa akiangalia ule mpira anakwambia kabisa kwamba hawa Al Masry ni wachezaji ambao hawafanyi paka mwisho. Yaani wanavyokimbiza mpira mfano umepigwa katika mikimbio ambayo unaweza ukauwai usitoke nje ukaendelea kuposesi mpira, yeye wao wanakata tamaa mapema. Sasa hii ikitokea kwa Mkapa itakuwa ni madhara makubwa zaidi.
Alafu kile kijua kile cha saa 10.
Licha akijua, yani ile work rate yao tu ikiwa chini kwa Mkapa itawasumbua zaidi, kwa sababu wakumbuke Kibu Dennis, uwanja wa Mkapa ni uwanja wa nyumbani. Elie Mpanzu kwa usumbufu aliokuwa nao pale itawasumbua zaidi. Lakini pia ninaamini Fadlu kwa alivyocheza kule, akija hapa maana yake atakuja kucheza katika mchezo wa tufunguke zaidi. Tushapoteza magoli mawili, hatuna namna ya kujilinda zaidi. Na kama ukiweza kupressure katika dakika 30 za mwanzo akipata goli moja, basi magoli mawili mengine yanapatikana. Hiyo ndio itakuwa safari ya Simba kwenda hatua ya nusu finali.
Asante sana Steven Mapunda. Tathmini yake hiyo kwa namna gani ambavyo mnyama anaweza akapata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko hapa na wakumbuka Tannice kwa sababu mimi ni huwa siku zote nikitoka katika shughuli zangu za hivi basi lazima niende kwenye michezo ya pool table pale. Sasa wale wanangu ambao mnapenda sana kucheza pool table, hakikisha unatembelea Tannice ili uweze kujipatia pool table bora ambazo zitakuwezesha kucheza ukiwa huru kabisa na yasiwepo malalamiko ya aina yoyote, malalamiko ambayo huwa yanatokea kwenye zile pool table ambazo zimeinama inama, mara kete imefutika na vitu kama hivyo, hatimaye watu mnaanza kurushiana ngumi. Kwa hiyo watembelee Tannice ujipatie pool table bora kabisa. Jina langu ni Florence Renatus. Asante sana Odon Nuru kwenye kamera, naomba nikutakia wakati mwema.